Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 2025 ambapo hapo utakuwa unafanyika uchaguzi mkuu, tutaona mambo mengi na tutaona wagombea wengi wakihama kutokea vyama fulani kuelekea vyama fulani, hususan kwenye vyama vya wapinzani. Kumeonekana pia kumekuwa na gap kubwa sana la watu kuhama kutoka kwenye chama hicho kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Na Chama cha Mapinduzi CCM hivi karibuni kupitia katibu mwenezi Amos Makalla alisema kwamba kuna idadi kubwa ya watu watakuwa wanapokelewa kutokea kwenye vyama vya upinzani na tutaendelea kupiga bomu mochwari na kuwaleta kwenye vyama hivi na chama hichi tawala ambacho kila mmoja anatamani kuweza kufika na kuweza kuzungumza yale ambayo yamekuwa yakitokea kwenye vyama hivyo vya upinzani. Sasa hii kauli pia imekuwa ikionekana ikiwagusa asilimia kubwa ya walio wengi, namna ambavyo imekuwa ikiendelea kuzungumzwa na akiendelea kusema kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini tumeona asilimia kubwa ya walio wengi hususan kwenye vyama vya upinzani wakiwa na hama kutokea vyama hivyo kuelekea chama tawala cha CCM. Sasa hii leo pia kuna wengi tu ambao ni vigogo kupitia vyama vya ACT Wazalendo, Chadema na CUF wameweza kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Ngoja nikupatie taarifa hii. Aliyekuwa mbunge wa Mchinga wa CUF Hamidu Bobali amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwenye mkutano wa hadhara wa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Emmanuel Nchimbi uliofanyika mjini Lindi leo Jumanne Julai 30, 2024. Wanachama wengine wa vyama mbalimbali wamejiunga na chama hicho akiwemo mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mchinga Sapanga Hamisi Sapanga. Hadi wakati anajiunga na CCM, Bobali amekuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Lindi. Kabla ya hapo, Bobali alikuwa mbunge kati ya mwaka 2015 2020. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Bobali alikuwa ni ACT Wazalendo na alishindwa na CCM. Akizungumza kwenye mkutano huo, Bobali ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa CUF UV CUF amesema ameamua kwenda CCM baada ya kuona mambo aliyokuwa akiyapigania yametekelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Nikinukuu hapa sasa kile ambacho amekizungumza, anasema leo nahitimisha miaka 20 ya kuwa nje ya CCM. Katika kipindi hicho wale wenzangu waliniamini kwa nafasi mbalimbali. Nilikuwa ofisa utafiti, ofisa uchaguzi na mwenyekiti wa UVCAF. Nilikwenda kumwombea ubunge Mchinga, nikashinda, nikawa waziri kivuli wa maji. Mwaka huu ACT Wazalendo walinichagua kuwa mwenyekiti mkoa wa Lindi na pia nikiwa msemaji wa sekta ya elimu, sayansi na teknolojia. Amesema kama kuna wanasiasa wa upinzani wagumu, yeye ni mmoja wao, lakini ameamua kuhamia CCM baada ya kuona kazi kubwa inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo mbalimbali. Na nukuu hapa ambacho amekisema Bobali. Anasema nilipokuwa mbunge nilikuwa napambania kuwa na mfumo maalum wa korosho ili kuwasaidia wakulima. Leo wakulima wa korosho tumepewa pembejeo za kilimo bila kutoa hata shilingi 10. Amesema serikali ilikuwa imepoteza mapato mengi kutokana na kukosekana kwa bandari ya uvuvi na meli zinazokuwa zinavua kwenye bahari kuu zilizokuwa zimegeuza na kwenda mataifa mengine, na serikali kuwa hainufaiki na rasilimali hizo. Rais Samia alipoingia madarakani ameanza kujenga bandari ya uvuvi yenye thamani ya shilingi bilioni 266, tena bandari yenye inajengwa Kilwa mkoani Lindi. Amesisitiza kuwa sasa anakwenda kufanya kazi yake kuzunguka kwenye kila kijiji, kila kata mkoani Lindi kueleza mambo anayoyaona kwenye uchaguzi na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wake, alikuwa mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mchinga Sapanga Hamisi Sapanga amesema amehama na viongozi wenzake kwenda CCM akiwa mwenyekiti wa wanawake wa Chadema mkoa wa Lindi kutokana na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya CCM. Hapa Lindi mpinzani mwenye fujo nilikuwa mimi, sasa nimehamia CCM. Hapa Lindi sasa hakuna upinzani, ninakwenda kufanya kazi na viongozi wa CCM katika kuwaletea wananchi maendeleo. Akizungumza baada ya wananchi.
Wanachama hao wapya wa CCM kukabidhi kadi zao katika katibu mkuu wa CCM Daniel Emmanuel Nchimbi amewapongeza kwa uamuzi wao wa kujiunga na chama hicho katika kuwaletea wananchi maendeleo katika mkoa wa Lindi na taifa kwa ujumla. Ninawahakikishia ndugu zangu kwamba tutawapatia ushirikiano wa kutosha katika uendeshaji wa chama chetu. Hayo alikuwa ameyazungumza Emmanuel Nchimbi. Sasa mara baada ya kuonekana kwamba kuna watu hao ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo hizi taarifa zimekuwa zikiibuka, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kuhama vyama vyao na kuelekea kwenye vyama vya chama tawala. Asilimia kubwa ni hivi karibuni ambapo watu wamekuwa wakishindwa kuelewa ni kwa namna gani watu wamekuwa wakihama kupitia vyama vyao vya upinzani na kuelekea huko, na sababu ambayo kila mmoja amekuwa akiitamka ni pamoja na kupendezwa na kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa nikupitishie jumbe fupi haraka hapa za watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kinaendelea. Mwingine anasema Bobako ana ukigogo gani? Mwingine anasema vigogo tena. Mwingine anasema vigogo wapi? Mwingine anasema siasa ya kibongo, wote wapo chama kimoja ila wanaochezeana akili tu na raia. Mwingine anasema hao ni wa CCM na kadi mmenunua tu. Mwingine anasema hizo ni abortion ambazo mnatufanyia sisi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na pigo zito kupitia kwenye vyama vya upinzani, hususan chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivi karibuni kiliweza kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mstaafu wa kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa, na yeye pia aliendelea kutupia lawama kupitia kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Moja kati ya kauli yake alisema kwamba Chadema ni sakosi na Chadema haina ajenda yoyote ile ya kuweza kuifanya ikaweza kuongoza nchi, bali itaendelea kuwapoteza wananchi na kuweza kuonekana kwamba ni chama ambacho kimekuwa kikienda na ajenda itakayotokea hiyo hiyo watakuwa wanainyanyuka na kuweza kwenda nayo. Kwa hiyo yeye akaona sio vyema, kwa nini aweze kuendelea kwenda na hiyo ajenda, ni bora aweze kuhama chama hicho na kukimbilia kwenye chama tawala ambacho kinaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ili kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kuwakomboa wananchi wake na kuweza kuyanena mema yote ambayo ameyafanya Rais Samia. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikijiri kila kukicha, na hivi sasa kila mwezi tangu ameweza kuondoka Msigwa tumekuwa tukiripoti taarifa za watu kuweza kuhama vyama vyao. Mimi ni Ezekiel Mtere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.